Nikiingia kwa mada, sijasikia mada vizuri, lakini nimeshikashikanisha kidogo kidogo. Mimi yangu vitu mbili kidogo tu hivi. Ya kwanza nakuja kwa hii mambo ya Sifuna. Mimi nikichangia kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Sifuna sahii anajiita mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna, anasukumwa aende mbele akuwe president. Hapo nyuma mtu wa Tawe alikuwa mbele yake, hata huyo alikuwa anataka kuwe president ya Kenya, lakini juzi niliona wakiwa huko kwa mkutano kwake, akasema yeye anaweza unga mkono Sifuna ende. Sifuna angekuwa mwerevu, yeye angengoja Tawe ndio aende. Tawe anataka aende confirm gavana yake. Sasa after Sifuna kuenda nje, ndio sasa kuja kama Sifuna ameisha. Juu 5 years Sifuna akikuwa nje, Sifuna atakuwa ameenda na ameenda hivyo. Sasa kwa hiyo mambo ya Sifuna, yeye angekuwa na urefu nasikize watu wana advice ya watu, angerudia hiyo seneta yake. Hiyo nimemaliza. Nikikuja kwa hii mambo ya hii goonism kidogo, tutafika kama tutakuwa relevant, lakini kidogo hiyo advice itasaidia sisi kidogo hapo.
Orengo anatembea na polisi.
Hii mambo ya goonism, kuna hii PS anaitwa PS Ray Omolo, huyo anafanya kazi yake, na kila saa tukiona vurugo pande ya huko Nyanza, tunasikia ati PS Omolo ndiye amepanga, PS Omolo ndiye amepanga. Mimi nauliza hivi, hiyo ministry iko na CS na PS. Mbona CS huko kwao hata watu wesikia wakisema huyu amepanga, huyu amefanya, na huko bonde la Ufa kuna vitu mingi inafanyika, vitu mingi inafanyika huko, lakini hakuna hata huwezi sikia sauti ya mmoja kutoka huko ati mtu huyu mtu amefanya. Lakini sisi unasikia kidogo watu wamepigana, stage manage ati Raymond Omolo, stage manage Raymond Omolo, kitu kama hiyo kila saa tu Ray Ray Ray, hiyo tunakataa. Tunataka tuunge mkono Ray Omolo akikuwa huko asaidie vijana, na mimi naomba Ray Omolo kama PS wa security, kuna vijana wana kazi, kuna ndio maana hii mambo ya goonism inaendeleza. Hii mambo ya goonism tunaweza maliza hivi, aongee na president, the sitting president, our beloved president Mr. Samoei Doctor, alete ile mambo ya kazi kwa vijana yenye ilikuwa vijana waende kazi, wasipende hii mambo ya goonism. Hii goonism inamaliza vijana wetu. Ya pili, kwa hiyo mada, kuna kama youth, mimi na wasii na nawaomba wewe, ukichukua panga unaenda kwa barabara kuua mwenzako, unachukua panga unaenda kukata mjaluo mwenzako, unachukua panga unaenda kukata mkikuyu mwenzako. Juzi nimeona pale walipanga mpaka wakapiga sijui gari nini risasi, karibu waue driver nini, vitu kama hizo. Kega anaenda na stage manage huko huko nyumbani huko Nyanza, na niliona sijui wanataka kuenda kanisa na mishale. Mimi Wajaluo sijaiona wakibeba mishale wakienda vita. Wajaluo wanabebanga rungu, mawe na sling. Sasa wale sijui walitoka wapi na wanasema sijui ni Ray. Mimi tangu nizaliwe nimeenda maandamano mingi na sijawahi beba mshale, sijawahi. Mimi naenda na rungu na mawe na sling. Hiyo ina kitambaa white ya kupanguza machozi kidogo kidogo tu. Hii maneno ya wanasema sijui tunapanga hiyo, mimi wacha ni wasii vijana wenzangu, mi naomba kabisa tuunge wale viongozi wetu wako kwa uongozi, ndio wakifaulu, at least tunaweza enda tunasema, wewe wakati ulikuwa kazi tulikuunga mkono na tulikupea humble time, hakuna kitu ulitusaidia nayo huko. Mtu kama Ray tuunge mkono, tuunge yeye mkono, at least atusaidie vijana, asaidie vijana wote, si kila saa wanapigana wanapigana. Na viongozi pia watuonyeshe ile njia yenye inastahili tufuate. Kama juzi mtu anasema wewe una blame mjaluo mwenzako, una blame mluo mwenzako, badala ya support yeye.
Akikosa wewe mwambie tu hapa umekosa. Si kila saa blame game, blame game. Haya, akishikwa wale goons wakishikwa wapelekwe kotini, wewe ndio umezunguka huko unaenda kurepresent. Goons ikifanyika sijui wapi, wewe ndio umejua mpaka majina wote wa goons. Sasa na wewe unasema ati huyo ndiye anapanga. Hapo inastahili watu wafanyiwe investigation, wajua. Nikimaliza, youth wenzangu, wakati before ushike panga, before ushike nini mawe upige mtu, wewe jiulize, kiongozi yeye akienda huko ako na watoto. Hakuna kiongozi hawa hapa Kenya wana watoto, wote wako na watoto na ni rika yetu hapa. Before wewe ushike mawe upige speaker, before ushike mawe upige Msambiti, wewe jiulize, huyo mwenye ananiambia amenipea 200, mbona mtoto yake sioni hapa? Na yeye akifaulu mtoto yake atasaidika 100%. Wewe maybe hata hutasaidika. Sasa youth tukue gangari, hii mambo ya ugunizu tuache. Wacha wewe kula pesa yako, kula hiyo 200, enda huko shangilia, toka mwisho, chukua kura, bana kura. Kama unataka kuweka nani Sifuna, ngoja hiyo debe, weka Sifuna. Kama unataka kuweka nani, weka. Alafu mwisho, mi naomba wale wenye watakuwa na time wakitembea upande wa hiyo imeisha hii ya kesho, wakitembea upande wa Ruaraka, kumbuka General Defao. Mr. Speaker, asante.
Kabisa.